Ebana, ngoma ya kwake Harmonize Furaha imeshaweza kutoka mpaka kwa hivi sasa ina zaidi ya watazamaji 40,000, na kikubwa zaidi basi ambacho nimekipenda kupitia ngoma hii, basi watu wengi wamezidi kupendezwa na kile ambacho Harmonize amekifanya katika ngoma hii. Humu ndani yupo mwanadada Abigail Chams, yeye ndo video vixen. Kiukweli wamependeza sana. Tunaanza na upande ambao unafurahisha zaidi, lakini pia katika kila kitu huaga basi kina kikosi kasoro. Nikupe tu siri moja. Kama hujaangalia video vizuri, basi mwanzoni basi kuna changamoto ambayo iliweza kutokea, ambayo basi changamoto hiyo ni upande wa director. Sekundi ya 13 kuelekea sekundi ya 14 pale ambapo Abigail Chams alikuwepo anaingia ndani, kitu ambacho watu wengi basi nafikiri kwamba wamekiona lakini wamekipuuzia. Harmonize hapa basi jambo hili hapa limeenda kushusha thamani ya video hii. Japo video ilikuwa ni kali sana, lakini naweza nikasema kwamba kwenye kipande hichi basi kimeenda kushusha thamani ya director. Yaani director kuonekana kwenye kioo wakati wa kushuti, hicho ni era kubwa sana katika swala zima basi la kushuti video. Ni bora basi wangekitoa kipande hicho na wangeweka kipande kingine, kiasi cha kwamba wangetafuta namna nyingine ambayo basi ingekuwa rahisi kwao basi kupata video ambayo basi ina mandhari ya namna hiyo, kwa sababu inawezekana kwamba walikuwa wanajaribu kuforce kupata shooting ambako shooting ambayo itamuonyesha Abigail Chams akiwepo anaingia ndani na Harmonize yupo kwenye kioo, kitu ambacho kilikuwa kinawezekana hata katika angle tofauti na hii ambayo wamelazimisha kushuti. Naweza nikasema kwamba kwa upande huu hapo hivi ni kosa la kwanza ambazo nimeweza kuliona katika video hii, lakini katika color grading wako vizuri, katika upande mwingine wapo vizuri kwa asilimia kubwa sana especially, ila tu changamoto ambayo imetokea katika video hii ni hii moja ambayo nimeweza kuiona. Na je, wewe ambaye umeenda kuitazama video hii unadhani kwamba kuna changamoto gani nyingine ambayo umeweza kuiona kupitia video hii? Kwa sababu changamoto ambazo basi mtu anaweza akaziona na mwingine pia anaweza asizione. Mfano nikukumbushe miaka kadhaa iliyopita kupitia ngoma ya Harmonize, Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, katika kipande ambacho Burna Boy pamoja na katika kipande ambacho Harmonize alikuwa anacheza pamoja na madansa, Angel Nyigu ni mmoja kati ya mtu ambaye wigi lake liliwezaga kutoka. Na nikwambie tu kwamba director alishawahi kusema kwamba jambo hilo kwamba tangu wafanye shooting wameedit video hawakujua kwamba jambo hilo limetokea katika video hiyo, na yule ambaye aliangusha lile wigi hakusema, na kwa hiyo basi wale walikuja ku release video, mwisho wa siku ndo vitu vikaonekana. Labda basi hata hili pia alikuonekana. Je, wewe unadhani vipi kuhusiana na video hii? Je, ni video ambayo ni kali au ni video ambayo sio kali? Dondosha comment yako hapo chini utuambie. Lakini nikupe tu siri moja, hii ni Harmonize News na hapa ni Simulizimedia. Bye bye for now.